Ofisi ya Makamu wa Rais Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango leo tarehe 7 Machi sawa na mwezi 27 Ramadhani imeandaa iftari pamoja kwa watu wenye ulemavu, wajane, watoto wenye uhitaji maalum na baadhi ya mashehe na viongozi Ikulu ndogo kisiwani Mafia, huku uongozi wa wilaya Mafia ukiwa ndio waratibu wa iftari hiyo. Mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo, wakati akitoa neno la shukrani kutoka ofisi ya makamu wa rais, ameitaka jamii ya kisiwa cha Mafia kuendeleza mienendo mema inayofanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kuwa na jamii iliyo bora zaidi.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye yeye ndiye aliyebeba ili wazo na kutuletea katika wilaya yetu kupitia wasaidizi wake. Alitamani kufuturisha watu wa Mafia. Kwa hiyo hapa sisi tunamwakilisha yeye Mheshimiwa Makamu wa Rais katika hafla hii. Angetamani kuja kushiriki nasi, lakini majukumu yamembana. Kwa hiyo ameniagiza mimi mkuu wa wilaya nimwakilishe hapa kufuturu na nyinyi, lakini vile vile kukubali kufuturu iftari ambayo yeye ndiye ameiandaa. Kwa hiyo sisi ofisi ya mkuu wa wilaya hatujatoa gharama yoyote. Gharama yote imetoka ofisi ya makamu wa rais. Takbir. Na baada ya kutuambia kwamba anataka kufuturisha wilaya Mafia, tukaona sisi Mafia ni watu wenye bahati kubwa kuweza kufuturishwa na kiongozi mkubwa katika nchi yetu. Na tukasema hii shughuli tuipe hadhi ambayo inastahili. Na ndio maana nilimwambia Dasi ni vizuri wageni wote ambao tutawaalika basi waje wajumuike kwenye ikulu ndogo ambayo hapa mlipo. Kwa naomba kwa wote ambao tumeshiriki hapa na ambao hawajashiriki hapa, wengine wanaweza wakawa na udhuru, lakini wengine labda kwa namna moja ama nyingine hawajafikiwa, tuwahakikishie tu tuendelee kumwenzi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuendelee kumwenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tuendelee kumuombea na kuwaombea viongozi wetu wote, hakika wanatupenda sana. Lakini pia mwezi huu tunahitaji tufanye ibada kweli kweli. Kama tulikuwa tunaswali kwa kubipu, basi tunatakiwa tuende kwenye kisimamo haswa, tukeshe, na hasa ili kumi la mwisho la Lailatul Qadr. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani kwa wale ambao labda hamjui faida yake, tunapofunga tunakuwa tunapunguza uzito, lakini pia tunasafisha mwili. Wenzetu wengine wanaita diet, lakini sisi diet hii imewekwa kwenye Qur'an. Lakini pia inapunguza shinikizo la damu, inafanya kuchangamsha mwili na akili, lakini inaleta hisia ambazo ni tulivu. Utaona mwezi wa Ramadhani mavazi ya wakina mama yanabadilika, ushui inaongezeka, kina baba macho wanainamisha chini, kina mama macho wanainamisha chini. Kwa hiyo ile hali ya mfadhaiko na hisia tulivu inapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani. Allahu Akbar. Lakini vile vile mwezi huu unasaidia kuwa na moyo wa huruma na utoaji. Kila mwezi wa Ramadhani unapofika, basi iwe ni mafundisho kwetu.
Baadhi ya viongozi wa dini na serikali wameipongeza ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia kwa kuwashirikisha kujumuika pamoja kwenye iftar hiyo.
Kwa hiyo mimi nimeipokea hili jambo kwa furaha, namwombea kila la kheri, ampe baraka katika kazi zake, ampe busara, ampe maisha marefu, aweze kuandaa tena mwakani inshallah.
Katika kupata mwaliko huu, na pia vile vile namuona kwamba amefanya jambo la kheri, jambo zuri, Jambo la kuigwa, kwa vile tunamuombea Mwenyezi Mungu amfanikishe kupitia kazi yake ndani ya wilaya hii kutusimamia, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe busara na hikima za kuweza kuelekezana na wananchi wa Mafia.
Sisi tunashukuru kama viongozi, na bahati amegusa kila jamii katika wana Mafia. Sisi tunamtakia kila la kheri kiongozi wetu, Allah amwafikishe, Allah amjalie kila la kheri, Allah ampe umri mrefu, umri ambao utakuwa na ufanisi wa kazi zake. Na hili la kufutarisha basi ni jambo kubwa sana, kwa sababu wengi tutakaopata hii iftari leo hapa, yeye atatakiwa msamaha na malaika kuanzia leo. Yaani katika masaa yote haya ya mwezi wa Ramadhani anatakiwa msamaha na malaika, kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, min tuamin wa sharabin halal, miongoni mwa chakula na kinywaji cha halali, sallat alaihi almalaika fi saati Ramadhan, wanamtakia msamaha mtu huyo malaika katika masaa yote ya Ramadhani.
Pongezi sana uongozi huu wote. Mwenyezi Mungu awajalie heri na fanaka kwa kufuturu kwa mwezi huu wa Ramadhani. Na mimi ujio wangu kama nilivyofika hapa, nimetokea sehemu kidogo ya mbali, lakini nimeuthamini wito huu na nimefika hapa kuja kufuturu na jamaa zangu wengine, Waislamu wenzangu wengine.
Amefanya vizuri kwa sababu tumeona jamii amegusa tofauti. Kuna walemavu, kuna watoto yatima, kuna wajane na kadhalika. Kwa hiyo amefanya jambo la msingi sana, na kwa nafasi yake ya mkuu wa wilaya, wote hawa watu wake. Kwa hiyo amefanya jambo la msingi sana na anastahili kupongeza. Amefanya kitu cha kiungwana na kitu ambapo dini yetu ya Kiislamu kinachokitaka binadamu kiongozi lazima ufanye hivyo kwa kuwaonea huruma hao wenye matatizo tofauti.
Nashukuru kwa kufika hapa kwa usalama, na nimefika kufatari kidogo kwa usalama. Namshukuru kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amtujalie salama inshallah. Ametujalia kufika hapa. Tunamshukuru Mungu amjalie.
Mbali na hayo, Bi Aziza ametoa zawadi za madaftari, peni, penseli kwa watoto wenye uhitaji maalum na wanaoishi katika mazingira magumu ambazo zinatoka ofisi ya makamu wa rais. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.